Sifa, bila kumsahau Juliet Makamba. Wote hao ni wafanyakazi wetu, viongozi wetu wa Jehova Jireh TV. Shangilia basi wa mama jamani, watu wamependeza sana sana, tuna shauku ya kuwashangilia, nisikie vigelegele kabisa. Basi bila kupoteza muda niwakaribishe ma MC wetu wa leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo ni Amina Chekanaye na katibu wetu kuwa ni Debora. Karibuni sana.
Asante. Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mbona asubuhi hapo mmelala jamani? Wa mama oe!
Oe!
Kwa Debora, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Bwana Yesu atukuzwe sana Cheka Naye.
Amina sana. Leo ni siku nzuri sana.
Mno mno.
Leo ni tarehe 14 mwezi wa 5.
Amina.
Kila mwaka Jumapili ya pili ya mwezi wa 5 tunasherekea siku ya mama.
Amina. Ya.
Siku ya mama. Kwa hiyo kwa kutambua umuhimu na thamani ya mama, wakina mama tumewaalika na kina baba, karibuni sana, tuko pamoja leo.
Ndio. Mno.
Tuko tuna mambo mengi tu mazuri.
Karibuni. Ndio.
Kwa Debora tutakuwa tuna nini labda kwa haraka haraka?
Tuna vitu vizuri sana, tuna mnada, tuna kusherekea na kufurahi kwa sababu leo ni siku special kwa ajili ya mama. Mama ni mtu wa thamani sana, cheka naye.
Thamani ya mama hakika haielezeki, na tutakuwa tuna sadaka maalum.
Kabisa.
Hii sadaka itahusisha kina baba pia, ni kwa ajili ya kukomboa uzao wako.
Yeah, tuna sadaka maalum.
Kwa hiyo baba utatoa sadaka kwa ajili ya kukomboa uzao wako.
Sawa kabisa.
Hapa kidogo mtusamee, na sisi na nyinyi itabidi mshirikiane na sisi. Lakini kwenye yale mambo mengine ya kushangilia, kucheza cheza, kufurahi, tutafurahi wakina mama. Kama mnavyoona wakina mama wameanza kuingia kwa shangwe na vigelegele namna hiyo, tuwashangilie kina mama wakiwa wamevalia lile vazi zuri kabisa.
Wamependeza vizuri sana.
Hao ni wakina mama. Naona viongozi mbalimbali pale mbele, namuona kwa Dorothy pale, nawaona kundi la waimba kwaya, na waona viongozi wengine wa kanisa.
Wamependeza sana.
Wakina mama hawa wanakuja wanafurahi tu, washangilie jamani kwa makofi na vigelegele.
Piga makofi mengi na vigelegele, mpokee mama, mpokee mama.
Huyo ni mama anakuja, mpokee mama tafadhali kwa shangwe na vigelegele.
Shangwe na vigelegele vingi, pokea mama. Hapa ninaona makuhani kadhaa wako pamoja na sisi, cheka naye.
Yeah.
Wamependeza vizuri sana. Jamani, sioni kama mnaringa kama mama. Hebu ringa vizuri, ringa vizuri.
Yaani wewe ni mama, ringa mama, ringa tamba mama.
Mama mwenyekiti.
Namuona mama mwenyekiti hapa anafurahi kweli kweli.
Mama mwenyekiti.
Aha. Mama Evenlight amependeza sana, namuona kwa Neema hapa na wengine wengi tu akina mama wamependeza.
Wamependeza sana. Mno mno.
Hakika mama hafanani na mtu yoyote. Nani kama mama jamani? Hakuna kama mama. Ni shangwe na vigelegele wakina mama hawa wanaingia.
Jamani, naona mmeshangaa tu, mbona hamwapokei kwa makofi? Baba, mbona umpokei mama kwa makofi?
Tuwapokee wakina mama jamani kwa shangwe.
Mpokee mama kwa makofi mengi na vigelegele vingi. Ninawaona hapa makuhani kadhaa wako wanasherehekea vizuri siku yao ya Mama Amina.
Leo ni siku
Wamependeza vizuri, wanang'aa kweli kweli.
wamependeza wakina mama,
Wamevaa vazi la kifalme, unawaona lakini
na waona vizuri kabisa. Na niwaambie tu, usije ukamuona labda wengine wafupi warefu, kazi anayoifanya mama sio ndogo, kuanzia kukuweka tumboni miezi 9 mpaka kukutoa mpaka kukulea, hakika ni kazi kubwa sana. Hatuna budi kuwashangilia kina mama kwa makofi na vigelegele wakati wanaingia mahali hapa. Wakina mama jamani, tuwashangilie.
yaani kazi walionayo akina mama ni kubwa sana. Kwa hiyo hichi ni kiashiria kizuri kwamba watu tunathaminiwa sana katika dunia kwa kweli. Amina. Na mimi nimefurahi siku ya leo, sioni wamama wengine wakisherekea siku yao. Wapige makofi mengi na vigelegele. Shangilia mama huyu aliyekubeba kwenye tumbo lake miezi 9, akakuzaa, akakulea, akakutunza mpaka hapo. Mpokee kwa makofi mengi na vigelegele.
Huyo ni mama.
Ongeza makofi yako. Namuona mama wetu mheshimiwa ametoka Dodoma. Tunakupenda sana Mama Ana. Tunakupenda sana. Karibuni, karibuni. Angalia wamama walivyopendeza na rangi zao za kifalme. Ongeza makofi kwa ajili ya yule mama. Ninaona makwaya mbalimbali, naona makwaya makuhani wanafurahia. Ongeza makofi, ongeza makofi.
Tunaona watumishi wa maofisini wako pia.
Makofi na shangwe nyingi kwa akina mama jamani.
Ongeza makofi kwa ajili ya wakina mama. Huyu mama amekulea, amekufundisha mpaka sasa unajua kuongea. Hebu mpigie makofi mengi na vigelegele. Kazi aliyoifanya mama ni kubwa sana.
Huyo ni mama.
Dunia inamtambua mama.
Huyo ni mama.
Huyu ni mama mzaa chema.
Huyo ni mama.
Hebu muongeze Yesu makofi kwa ajili ya wamama yetu. Karibuni sana. Na tuna wamama special kabisa hapa. Tuna mama mwenyekiti Amina, amebeba jukumu kubwa sana
Huyo ni mama. Analo jukumu la kulea familia yake, lakini ana jukumu la kulea kina mama hapa kanisani. Kwa hiyo huyo ni mama, na mama kwa kawaida haelemewi na majukumu.
kabisa kabisa,
Mama anaweza akaamka asubuhi, akamwandaa mtoto akaenda shule, akaanza
ndio
Waambie.
kufagia, akapiga deki, akafua, akapika, akamwandaa baba.
Tunaomba matarumbeta wapewe nafasi pale mlangoni waweze kuingia.
Huyo ni mama.
kabisa.
Pale kwenye lango kuu matarumbeta wapewe nafasi waweze kuingia. Kwenye lango kuu tarumbeta zipewe nafasi ziweze kuingia. Tafadhali tunaomba ushirikiano katika lango kuu. Tarumbeta wapewe nafasi waweze kuingia sasa.
Haya, piga makofi kwa ajili ya mama huyo anaoingia
Wakina mama tuchangamke. Wakina mama tuchangamke. Huyo ni mama jamani.
kabisa. Huyo ni mama
Hakika hakuna kama mama.
ambaye hajawahi kata tamaa,
Hakuna anayeweza kubeba thamani ya mama.
hakuna kabisa.
Na leo hapa kutakuwa kuna mnada, lakini wa kina mama tutashirikiana na kina baba. Kuna sadaka maalum ya kukomboa uzao wako. Baba, anza kuandaa wallet vizuri, muda utakapofika usisite. Sogea hapo, kwa sababu nina imani kabisa una binti ambaye ni mama mtarajiwa, una shangazi, una dada. Zamu yako itafika kwa ajili ya kukomboa uzao wako. Wakina baba, wakina mama wote tutakapofika hapo tutashirikiana kwa pamoja. Lakini sasa ni zamu ya kina mama, wanaingia kwa shangwe namna hiyo. Wakina mama tuchangamke, tuendelee kushangilia kwa makofi na vigelegele.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Tunaomba tarumbeta wapewe nafasi ya kuingia kwa ajili ya kusherehesha. Tarumbeta wapewe nafasi ya kuingia pale mlangoni.
Hao ni kina mama.
Tarumbeta wapewe nafasi ya kuingia sasa.
Tunaomba njia hapo, ndugu zetu wa tarumbeta wasogee hapa mbele, wanataka kufurahi na kina mama, wanataka kucheza na mama, mama ambaye amefanya kazi kubwa sana.
Haya, tarumbeta, tarumbeta sasa, na hakuna Mungu kama wewe. Tarumbeta na wimbo wetu mzuri sana, hakuna Mungu kama wewe. Tarumbeta waingie na wimbo hakuna Mungu kama wewe.
Simama mahali ulipo, tuwapokee watu wa tarumbeta vizuri.
Tarumbeta, tarumbeta.
Na wewe mama cheza, na wewe ni siku yako hii ya leo.
Asante, tarumbeta wameingia. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Haya, wakina mama tucheze kwa pamoja, hakuna Mungu kama wewe. Tarumbeta wanatufurahisha, wanatuburudisha namna hiyo. Tuinuke tushangilie kwa pamoja.
Hapo sasa mama, usiachwe nyuma. Hapo sasa, hapo sasa.
Hapo sasa kina mama.
Tarumbeta karibuni, tarumbeta karibuni.
Baba, mbona umekaa? Na wewe pia unaweza ukacheza pamoja na mama. Simama mahali ulipo, hebu cheza pamoja na wakina mama.
Hakuna.
Yeah. Oh yeah. Piga makofi ya
Wanacheza, wanafurahia hapo sasa.
Bwana we. Bwana we. Muoneshe Farao unakoelekea. Hapo mama. Unaelekea wapi? Kama unaenda Kanani na kuwa ni Musa, cheza kwa Yesu.
Mwambie Bwana, hao ni kina mama jamani, wana furaha leo, ni siku yao, tuwashangilie kina mama. Mambo ya kina mama hayo.
Hapo. Hapo sasa.
Amen. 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 Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Oyo.
Amen. Haleluya. Amina. Asante sana, asante sana, asante sana wakina mama. Asante sana wakina mama, tunawashukuru sana. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Pigie makofi ya shangwe Bwana Yesu kwa ajili ya kina mama.
Makofi na vigelegele jamani kwa kina mama.
Tunaomba katibu tupe mwongozo kwa ajili ya ratiba inayoendelea.
Naona kina mama wamerukaruka.
Amen.
Huyo ni mama, ana mambo mengi sana, lakini unapofika wakati wa kufurahi anasema ngoja nikuonyeshe mimi ni mama, na tumeselebuka vya kutosha sana.
Kabisa kabisa.
Tuwapigie makofi kina mama jamani.
Amina, mimi nimegundua kitu kimoja kwa mama. Hakuna kitu kidogo kwa mama.
Hakuna jambo dogo kwa mama jamani.
Kila kitu ni jambo kubwa kwa mama.
Mama mambo yake ni makubwa siku zote.
Umeona? Mmefurahi hamjafurahi? Angalau kajasho kidogo kametoka kufananisha na ile siku ulipokuwa ukiingia leba, si ndio? Haya, tumpigie Yesu makofi mengi.
Konde Bora, naona kuna picha, kuna saa hapa.
Ndio.
Naona kila mmoja atakuwa anatamani kujua nini hasa. Namuona Kuhani Neema ameshika saa, kwani Kupa, kwani Dorothy pale, mama pale. Inakuwaje hizi saa? Pengine watu watatamani kujua kulikoni.
Amina, hizi saa ni kwa ajili ya mnada. Tuna kazi kubwa sana katika ujenzi wa kanisa.
Mnada. Mnada. Tunazinadi hizi saa hizi.
Tunazinadi leo.
Hii saa ukiwa nayo tu nyumbani kwako, yaani ukiwa nayo tu nyumbani kwako, shetani akatiza. Uongo? Atapita wapi umeweka hii saa hapa? Sasa Tuna kazi moja tu. Mimi natamani hii saa nibaki nayo, niende nayo nyumbani kwangu. Na imani wewe pia unatamani hii saa uende nayo nyumbani kwako kwa ajili ya ulinzi. Yaani hii saa ikiwepo jamani, nyinyi ni mashahidi. Mimi sitaki kusema sana, nyinyi ni mashahidi. Hii picha hapa na haya maneno hapa, hii imeandikwaje? Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na yoka huyo. Hii ni saa. Kwa Debora, tunaanza kazi ya kuziuza hizi saa.
Ndio. Kabisa.
Tunaanzaje?
Amina, kwa uzuri wa Isa na thamani ya Isa na nguvu itakayopeleka katika nyumba za watu, tuanze na 100,000.
Na thamani. Haya, saa hii hapa shilingi 100,000. Saa hii hapa shilingi 100,000.
100,000. Amina.
100,000. Jamani, 100,000 saa hii tunaiuza kwa shilingi 100,000. Ziko saa nyingi na leo tunataka saa hizi zote zibaki nyumbani kwako. Yule ambaye yuko tayari shilingi 100,000, mama, baba, kaka, dada. Jamani, mbona kimya?
Amina, watu wasiogope. Kama hata ulikuwa umekuja ulikuwa hujajiandaa kwa hicho kiwango tulichokitoa.
Aha, kuna mama pale, kuna mama, mama.
Ehe. Haya, piga makofi kwa ajili ya mama.
Mama, piga makofi kwa mama. Mama, mama karibu sana. Mama huyo amefungua njia. Ni kawaida kwa mama jamani.
Kawaida kabisa.
Sasa wakina baba hapa kwenye swala la ulinzi hapa, kina baba msikae nyuma, msiogope. Hizi saa utakapoinunua ukapeleka nyumbani kwako, ujue umepeleka faida na sio hasara. Sasa mama anasema siku zote kina mama ni wakupenda faida.
Kabisa.
Mama anasema kina mama ni wakupenda faida, na saa hii mimi ninaichukua ninaipeleka nyumbani kwangu. Karibu mama.
Unakubali mama aondoke na saa peke yake?
Mama anaondoka na saa hii kwa shilingi 100,000.
Kuna mwingine anaweza akasema mimi sitaki 100,000, nataka 200,000.
Mimi nampokonya mama. Mwingine anaweza akasema mimi nampokonya mama hiyo saa.
Kabisa kabisa.
Ninaitaka mimi hapa.
Amina, kazi tulionayo ni ujenzi wa kanisa. Na hii sadaka inaenda moja kwa moja kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
Kwenye uje.
Kwa hiyo wewe kama unaona kuwa ni Musa nyumbani kwako 100,000 inatosha, hebu tukuone. Mwingine anaweza akasema mimi na zaidi.
Haya.
Mama amesema anaanza kwa 200,000, anachukua kwa 200,000.
Aha. Aya, mama anaichukua kwa 200,000.
Na mwingine pale Amina anasema 200,000.
Kuna mwingine mama karibu. Mama karibu.
Mama naye anasema 200,000.
Mama ameichukua kwa amelipia shilingi 200,000. Kwa neema hapa anapepea, anapongeza.
Jamani, mimi naona inaweza ikaenda zaidi ya 200,000.
Lakini hao wamegongana,
Eti
anaongeza 50, 250,000.
hapo hapo 250,000.
Mama huyo anaongeza 100,000, inafika 350,000.
Kuna mwingine ameenda 350,000.
Nguvu ya mama.
350,000. Oh, amesema 500,000.
Aya, Kuna mama amesema shilingi 500,000 jamani. 500,000.
1,000,000.
1,000,000 mama huyu anasema 1,000,000.
Imeenda kwa 1,000,000. Mwingine anaweza kumpiga 2,000,000.
Saa hii hapa. Saa hii hapa shilingi 1,000,000. 2,000,000.
2,000,000 pale anasema. Dada amesema pale atachukua kwa 2,000,000.
Milioni dada, mama huyo.
Milioni mama pale.
Huyo ni mama jamani. Tumshangilie mama huyo, ameondoka na saa iko shilingi 2,000,000. Wakina baba vipi?
Amina, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Bado tusubiri kidogo.
Kwa sababu inawezekana kabisa mtu akasema 2,000,000 kweli kwa kuwa ni Musa. Ni ulinzi unaotoka kwenye Isa.
Ulinzi. Alafu
Hebu ngoja tuone tena. 2,000,000 kweli tunaishia hapo mama.
2,000,000 tunaishia hapa mama.
Kuna mama anaishia kwa 2,000,000. Kuna mwingine anaweza kaongeza 20,000 hapo. 2,000,000 mara ya kwanza.
Mara ya pili.
Mara ya pili. 2,050,000 hapo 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 hapo.
2,050,000. Mambo ni moto jamani. Saa inaondoka kwa shilingi 2,050,000.
Amina, hawa ni wale wamama wanaojua thamani ya kubeba kitu nyumbani kwako.
Pesa. Ndiyo thamani, lakini
Anajua thamani ya ujenzi wa kanisa
anajua thamani ya ujenzi wa nyumba ya Mungu Amefish 2,200,000.
kabisa. 2,200,000. Hapo sasa twende
2,200,000. Mama huyo, mama huyo.
tuchuane, tuone mwisho ni wapi.
Tuishie hapa ama tuendelee?
Dada Ana unaniangusha, dada Ana unaniangusha.
Tuendelee ama tusiendelee jamani? 2,200,000 tuendelee.
Tuendelee ama tuishie hapo hapo tuchukue pesa yetu? Wa baba.
Wa baba, kweli wa baba.
Wa baba. Saa ziko nyingi kwa Debora.
Kweli kabisa. Mzee Gondwe.
Saa ziko nyingi. Hii ni saa moja imetoka kwa shilingi 2,200,000.
2,000,000 2.
Jamani, tunamkabidhi mama saa.
Kabidhi.
Tunamkabidhi mama saa.
2,200,000 mara ya kwanza.
Tunamkabidhi kabla hatujakabidhi.
2,200,000 mara ya pili.
Kabla hatujamkabidhi.
2,300,000 hapo.
2,300,000. Haya sasa, mama anasema anaichukua kwa shilingi.
Nasikia mnong'ono wa pale anasema 2,500,000
Hebu tusubiri kwa 2,500,000. Saa inaondoka kwa shilingi 2,500,000. Mama huyu jamani, tumpepee. Anahitaji kupepewa, si mchezo. 2,500,000 inakwenda, anakwenda kuchangia ujenzi wa nyumba ya Mungu, ujenzi wa ngome ya Yesu.
kabisa.
Wewe ulikaa hapa unasubiri nini sasa? Haya.
2,000,000 mara ya kwanza na 500,000.
Na 500,000.
2,500,000 mara ya pili. 2,500,000 mara mbili na nusu.
Tunampa sasa huyu.
Tumpe.
Tunampa jamani.
Hakuna mwingine mtoto wa kifalme kule? Hayupo. 2,500,000 tumpokee mama. Pigie Yesu makofi mengi mengi mengi.
Jamani, mama anakabidhiwa saa yake. Saa hiyo ina faida nyingi sana. Anakabidhiwa na mama mwenyekiti hapa. Mama amejitoa muhanga, tumshangilie mama jamani. Huyu ni mama, huyu ni mwanamke amenunua saa kwa shilingi 2,500,000. Anakwenda kuchangia ujenzi wa kanisa, ujenzi wa ngome ya Yesu. Mama anasema hapana, lazima na mimi nichangie. Lakini saa hii itakapokaa nyumbani kwako ni ulinzi tosha kabisa. Huu ni ulinzi jamani.
Kabisa.
Mimi ningekuwa na milioni 3 ningempindua mama huyu nikaichukua mimi, lakini sijui nitaongea na bosi wangu hapa, mwajiri wangu yupo hapa, huenda akanipatia hiyo pesa na mimi nikaichukua saa. Saa nyingine hii hapa.
Amina, mimi sitamani tushuke chini kwa sababu tumeitoa moja kwa 2,500,000 na mama yuko hapa alishasema 2,200,000.
Tusishuke. Haya, nyingine hii hapa.
Kwa nini tusianzie hapo?
Tuanzie hapa kwenye 2,200,000.
Hapo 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 hapo.
2,200,000 tunaanzia hapa.
2,200,000 tunaanzia hapo.
Saa hii hapa.
Wa baba naona kama mmetulia.
Wababa mnatuogopa wamama?
Okay.
Hatushindwi. Rais mwenyewe mwanamke, wanawake tunashindwaje kwa mfano? Haya wababa, kama kweli mnatuweza wamama, saa hii hapa 2,200,000 tunaanzia hapa. Tunataka hii saa inunuliwe na baba sasa. Lakini kama baba hawezi, mama, kama kuna mama huko, kama kuna mwanamke wa nguvu mwingine aje hapa.
Kwa kweli
Saa hii hapa kuna mwanamke amesimama pale ana 2,200,000 cash.
kabisa.
Anasema yeye andiki deni, analipa hapa hapa.
Hapa hapa.
2,200,000 jamani.
Amina, tusiwache wa baba mbali. Kuja tuwape nafasi.
Haya baba.
Wa baba, hebu tuoneshe mabavu yenu. Hayo mabavu nataka kuyaona hapa.
Haya sasa. Haya sasa.
Kama unaona kwamba bora apewe mama, nyanyua mkono juu wewe baba.
Tunakufuata hapo, tunakuja tunakubeba, tunakunyanyua kwa shangwe zote, tunakuleta hapa mbele, unakuja kufanya maajabu. Lakini mpaka sasa mama ameishikilia hii saa kwa shilingi 2,200,000.
Kabisa.
2,200,000. Tumesimama.
Tunaishia hapo. 2,200,000.
Saa inaondoka kwa 2,200,000 jamani.
2,200,000 jamani.
2,200,000.
Baba, hebu onesha maso zako zilivyo kubwa.
Kina baba au wameenda nani? Akina baba wameenda wapi jamani?
Basi saa ya tatu tutaanzia mahali Amina.
Tutaanzia.
Tuwape nafasi wa baba na wenyewe.
Haya, tutawapa nafasi wa baba.
Hebu kwanza tuende na hii 2,200,000. 2,200,000 mara ya kwanza.
Twende mara ya pili.
2,200,000 mara ya pili.
Jamani.
2,200,000 na mara ya pili na nusu. Kuna inayenyanyuka? 2,200,000 mara ya tatu inaenda kwa mama yetu kipenzi.
Mama amechukua kwa shilingi 2,200,000.
Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Sasa hapa nafikiri wa baba tuwape nafasi.
Anda.
Tuwape nafasi wa baba.
Haya sasa, saa nyingine iko wapi?
Iko nyingine hapa.
Ipo ni bado zipo.
Napenda vazi hili. Hili vazi ni pambe balaa.
Yaani nzuri nzuri hasa. Linamletea Yesu utukufu. Ni rangi ya blue. Rangi ya blue.
Haya.
Na baba yetu jinsi anavyopendeza kwenye picha, acha kabisa.
Haya, saa hii hapa nyingine.
Dada Ana, naanza na gia yako. Haiwezekani ukafika madhabahuni ukatoka mikono mitupu.
Bila saa haiwezekani.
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 Safari yote dada ametoka Dodoma.
Ametoka Dodoma.
Ametoka Dodoma.
Kwa hiyo saa moja lazima aondoke nayo.
Yaani akiondoka bila saa nafikiri nitakuwa hatuongei kwenye simu.
Nitasikitika sana.
Dada Ana, hebu tuone.
Haya, dada Ana, kazi kwako.
Dada Ana. Tunaanzia na gia namba ngapi? Gia namba ngapi dadangu? Tayari 1,000,000.
Haya, 1,000,000.
Haya, dada Ana amesema 1,000,000. 1,000,000. 1,000,000. 1.5 milioni mara ya
Haya, kina baba, tai hizo zimekuja. Maana saa ulisema utaiweka wapi? Nyumbani kwako ziko nyingi, tumeleta tai sasa.
yani
Tutawaona tu hapa leo.
kabisa. Hebu milioni,
1.5 milioni, 1,500,000.
tunaenda mahali, tunaenda mahali, tunaenda mahali.
1,500,000. Saa hii hapa.
Saa hiyo hapo 1,500,000.
1,500,000 jamani.
Mkono mwingine wa kumpikua huyo. Saa inaenda Dodoma.
Inakwenda Dodoma saa.
Inaenda Dodoma mara ya kwanza.
Ehe.
Inaenda Dodoma mara ya pili.
Ehe.
Inaenda Dodoma jamani.
Mara 2.5 inaondoka Dodoma.
Haibaki da, inaenda Dodoma. Upako unaenda Dodoma.
Dodoma.
Ukisikia kuhani Musa anafungua ngome ya Yesu Dodoma usishangae.
Dodoma.
Mara 2.5.
Dodoma sasa. Dodoma.
Mara 2.5 Dodoma. Mara ya tatu hapo, pokea mama. Pigie Yesu makofi mengi. Ongeza makofi yako mengi na vigelegele kwa Yesu. Saa ya tatu imekwenda Dodoma. Imeenda Dodoma. Tuna ya mwisho.
Huyu fundi mitambo ni baba huyu, ndio maana ananifanyia makusudi. Wewe fundi mitambo umenifanyia makusudi. Wewe utakuwa fundi mitambo ngoja nimtafute. Ni baba. Sasa tumeleta tai, lakini ngoja tumalize saa kwanza. Zimebaki saa 2.
Zimebaki saa 2 Amina.
Ehe, saa 2 zimebaki hizi hapa.
Saa 2. Na mimi nisingetamani wamama waliotoka hapa mbele warudi mikono mitupu.
Warudi bila saa.
Hapana, lazima iende moja nyumbani.
Haya, saa hii hapa.
Fundi mitambo acha hila. Ongeza sauti vizuri ili tupeleke.
Isaac yuko wapi jamani Isaac?
Mzee Kaya, mzee Kaya, mbona unatuangusha mzee? Hebu wabebe wazee wenzio.
Saa hii hapa.
Hebu atoe wazee wenzio kimasomaso mzee Kaya.
Saa hii hapa. Saa hii hapa jamani, saa hii hapa.
Tuone mzee Kaya mabavu yako kweli, injinia mkubwa. Hebu tusimame, njoo, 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 njoo baba, njoo. Njoo waokoe wa baba wenzio.
Saa.
Njoo okoa wa mainjinia wenzio.
Tunataka saa iondoke hii.
Gorofa linapanda kwa sababu ya mainjinia. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya mzee Kaya. Anaenda kuwatoa wababa kimasomaso. Wababa sioni mkimpigia mzee mwenzenu makofi, amewaokoa.
Anawatoa.
Pokea baba mzuri, pokea kiongozi wa familia. Mpigie Yesu, acha hila. Piga Yesu, mpigie Yesu makofi mengi.
Saa hii hapa sasa, injinia amesogea hapa.
Heshima yako mzee. Nakushukuru umekuitika wito. Tunaanzia wapi mzee? Baba anasema anaanzia 500,000.
Haya. 500,000. Yeye ameanza na shilingi 500,000.
We mama, sijakuelewa na makofi yako. Hapa baba anatuokoa.
500,000.
Dada Eliza, hebu ongeza makofi kidogo. 1,500,000. Mzee anasema inakimbia mzee saa.
Haya. Haya.
Saa inakimbia.
Saa inaondoka inakwenda kwa mama.
Mama hapa amesema 1,500,000.
Inakwenda mama.
Mama, mama. Mama huyo.
Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama.
Mama, mama.
Mama.
Mama huyo.
Mama, mama. Mama anachukua saa alafu.
Mzee Kaya anasema hivi, kwa ajili ni sosi nzuri, ile sadaka yake ya kitano ataichangia pia kwenye sadaka ya ujenzi. Si ndio mzee hivyo?
Asante sana.
Hata kama saa inaenda kwa mama, kwa sababu ni siku ya mama, si ndio mzee?
Lakini
Ubarikiwe sana. Zipo sehemu nyingi mzee. Ya mwisho kabisa tukuletee. Ah, sawa basi tutafikisha. Piga Yesu makofi mengi, amesema ataachilia sadaka yake ya 500,000.
Saa ya tatu Kwenda kwa mama.
Wa baba siwaoni mkimpigia mzee mwenzenu makofi, amewaokoa. Mzee Mongi sikuelewi.
Haya, saa ya tatu, saa ya nne imeondoka.
Hapo 1,100,500. Amina.
1,500,000.
Mama anachukua.
Mama, mama yeah.
Mara ya kwanza. Mama umetokea Dar es Salaam au Dodoma?
Yuko Dar es Salaam, ametokea hapa hapa.
Yuko Dar es Salaam. Anapeleka kwa watumishi. Anaelewa maana upako, si ndio?
Anaelewa sana.
Nimeelewa. Salute you mama. 1,100,500 hapo mara ya kwanza. 1,100,500 kwa mara ya pili. Watumishi mbona mnaniangusha upako? 1,700,000 hapo hapo hapo.
7.
Piga makofi mengi, endelea kupiga makofi.
Endelea kupiga makofi.
Ukipiga makofi mfuko unachemka. Hapo hapo twende. 1,100,500. Hujampepea vizuri jamani, asitoke jasho.
Mpepeeni, huyo ni mama.
Namna hiyo, namna hiyo, huwezi elewa. Jambo lolote linaweza likatokea kuanzia sasa. Kabisa kabisa, tuendelee, tuendelee, tumpepee kidogo. 1,700,000 kwa mtumishi wetu, mtumishi wa Kuhani Musa. Amina, huyu ni mtumishi wa Kuhani Musa.
1,700,000. Aha, hongera sana mtumishi.
Anaelewa hivi vitu sana, anavielewa.
Anaelewa thamani na maana.
1,100,500 kwa mara ya 700,000.
700,000 kwa mara ya kwanza.
Samani. 1,700,000 kwa mara ya kwanza. Haya, tunaenda ya pili. Mtumishi anabeba. Watumishi, mbona kuna makuhani wengine wana majoo marefu lakini hamna kitu? Hebu twende kidogo, twende twende twende.
Kwa mara ya pili.
1,500,000, 700,000.
800,000, ameongeza na 800,000.
800,000 hiyo imeongezeka. 1,800,000 hapo hapo. Upako ndio Biblia inasema hivi, ufalme wa Mungu unatekwa na wakina nani? Mpepee mama, mpepee. Haujampepea vizuri.
1,800,000.
Ninaona kitu hapa, ninakiona, ninaona mtoto wa nabii, mtoto wa nabii jamani. Ninaona jambo. Amina. Tuko kwenye madhabahu ya nabii.
2,000,000.
Hapo sasa, hapo.
Amefika 2,000,000. Hapo sasa 2,000,000.
Tusimchoshe sana mama, mnampepea ili atakiwa AC. Ndio shida yenu. 2,000,000 kwa mara ya kwanza kwa mtumishi wa Kuhani Musa. Kwa mara ya pili.
Kwa mara ya tatu inaondoka.
Kwa mara ya tatu, mpigie Yesu makofi mengi. Ongeza makofi yako mengi na vigelegele kwa Yesu. Kama tulivyosema awali, hizi sadaka zote zinaenda kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, kwa sababu ndio kazi ambayo Yesu aliyotupatia kuifanya. Haleluya. Piga Yesu makofi mengi, piga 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 piga.
Piga picha wakati mtumishi anakabidhiwa saa hiyo. Imebaki saa moja, halafu kuna tai hapa. Saa moja imebaki na kuna tai. Hivi tai ziko ngapi? Naona hapa baba wako wengi. Tai ziko tatu tu.
Hebu tukimbize Amina na tai kwanza. Saa tutafuatana baadaye. Baba naona amekaribia madhabahu. Tai hapa kwa wakina baba, kwa wakina baba tunaanza na shilingi 40,000.
Tai.
40,000 hapo, kamata tai nzuri, kamata tai nzuri.
Kwa mara ya kwanza.
Kamata tai nzuri, 40,000, 40,000.
40,000 hapa. Baba. 40,000.
Simama wakati huo unaendelea kufikiria juu ya tai. Tai hapo, kama utakuwa umeshindwa kuja kwa sababu muda wa baba umefika kuja madhabahuni, basi hizi tai utazikuta ofisini na tutaweza kukupatia. Pigia Yesu makofi mengi wakati baba yetu anaenda kusogea madhabahuni. Ongeza makofi yako ya vigelegele vingi kwa Yesu. Ongeza, ongeza hayo makofi, sio kwa ajili ya kumpokea kuhani.
Ongeza makofi mengi sana.
Kwa wale ambao wanatamani kuchukua tai.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vya kutosha. Hebu chapa mikono, ongeza tena kigelegele kingine kikubwa.
Yes.
Sema tena amina nyingine nzito.
Amen.